Ilizinduliwa na serikali, Wizara ya Afya, kuweza kuchanja watoto dhidi ya magonjwa kama vile matumbo, homa ya matumbo ambao kwa Kiingereza ni typhoid, na vilevile ukambi ukipenda measles na magonjwa mengine. Sasa tupate kusikia kutoka kwa naibu gavana wa kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na swala hili zima la umuhimu wa kuwachanja watoto wachanga.
Katika hali ya chanjo tulikuwa tuko na kampeni ya chanjo ya siku 14, lakini sasa hiyo ishamalizika, iliisha Ijumaa, na nawashukuru wote wazazi waliojitokeza kupeleka watoto wapate chanjo na pia wale walikuwa shuleni kuidhinisha watoto wao wapate chanjo. Na hilo ni jambo jema, manake chanjo huwa inazuia magonjwa yale ya kuambukiza ambayo watu wengi wa umri wa sasa wengine hata hawayajui. Kwa mfano nikiuliza wazazi wengi wetu wa Taita Taveta hawa wachanga hawajui ugonjwa unaitwa ukambi, hawajui ugonjwa unaitwa kifaduro, wala hawajui ule unaitwa tetanus, wanaenda wakidungwa tu sindano. Lakini hayo ni magonjwa mabaya sana, wengine tulia ya witness na ni magonjwa mabaya ambayo hata huleta ulemavu kwa wale wameugua. Kwa hivyo nawashukuru nyote ambao mnashughulikia chanjo. Kwa sasa hivi katika ngazi ya kitaifa level yetu ya chanjo ni 75. Lakini kuzuia hayo magonjwa huwa inahitajika mwende 80% and above. Kwa hivyo kuna wazazi wetu wengine definitely hawapeleki watoto kwa chanjo. Na vituo tunashukuru county imeinvest na vituo vimeletwa karibu karibu ili watoto waweze kufaidika na wazazi wale wajawazito wanaopata watoto nao waweze kusaidika, wapate malezi na utunzaji mwema kulingana na hiyo hali. Kwa hivyo upande wa chanjo mimi natoa himizo, mtoto yote anayezaliwa afikishwe kwa kituo aweze kupatiwa chanjo. Hiyo itatusaidia kuendelea kuweka yale magonjwa chini. Manake level ya chanjo ikienda chini, hayo magonjwa hukurupuka tena. Na unajua hayo ni magonjwa ambayo ina cause mkurupuko ama epidemic. Kwa mfano kama measles ikianza huwa inaanza ni epidemic. Lakini watu wanapochanjwa inakuwa suppressed kabisa na haiwezi endelea, na tunakinga mambo mengi na gharama nyingi tukifanya hivyo. Dhana ni nyingi ambazo zina wakati mwingine inatokana na uvumi, wakati mwingine inatokana na mila na desturi, lakini kitu tunaomba ni kwamba hayo yote tuyaweke kando. Vile nasema, wengi wa wazazi hasa wa saa hii hawajui madhara ya hayo magonjwa. Na ni kwa sababu gani? Wale wazazi walikuwa mbele yao walitii na watoto wakapatiwa chanjo, ndio hayo magonjwa yameenda chini. Lakini tukisema tunainua tena mila na desturi juu za kukataa, ama tusikie propaganda, tusikie hizo zana zote zinaendelea mitaani, tunajiweka katika tishio la kukaribisha tena hayo magonjwa, na hayo magonjwa yako na gharama kubwa.
Na mtazamaji, huyo ni naibu gavana wa kaunti ya Taita Taveta Christine Saru Kilalo hapo akizungumzia umuhimu wa chanjo.